Kura halali ni 2398. Matokeo: kura za hapana 0. Kura za ndio ni 2398. Sijamaliza, bado sijamaliza. Nimewaambieni kwamba kura za hapana ni 0, kura za ndio 2398. Kwa hiyo ndugu John Pombe Joseph Magufuli amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Na mtazamaji, hiyo ndiyo imani kubwa ilionyeshwa na wajumbe wote 2398, ambapo mwenyekiti wa tano wa chama hiki amechaguliwa na kura zote za mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Naomba mrudi kwenye viti vyenu. Mimi bado sijatoka kwenye kiti hapa, bado sijakabidhi, nimetangaza tukachaguliwa.
Kwa hivyo Dr. John Pombe Magufuli sasa ndio mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi. Matangazo bado yanaendelea hapa ndani.
Rudini, rudini, rudini bwana. Chama chetu kina nidhamu hiki, usifanye vitendo vya kihuni. Hiki chama kikubwa.
Bila shaka sasa ule ukomo wa safari ya kisiasa ya mwenyekiti wa nne ndio imefikia tamati, na sasa procedure tu hapa inafuata taratibu baadhi za kumpisha mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi kuchukua nafasi.
Sasa
Jukwaa kuu naona kila mmoja sasa naye anakuja katika namna yake ili aweze kuchukua nafasi yake kutokana na itifaki. Itifaki inabadilika kabisa pale sasa katika jukwaa kuu, na moja kwa moja Dr. John Pombe Magufuli sasa amekuwa kati kati. Na ukumbi sasa umebadili taswira hapa. Tunazungumza mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi ameshachukua nafasi yake.
nataka nikukabidhi vitendea kazi.
Mwenyekiti wa Pombe Magufuli, na mbele kabisa katika safu ile yuko mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa nne ambaye Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye sasa anamkabidhi Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo sasa mwenyekiti wa tano anainyanyua juu,
Kitendea kazi chako cha kwanza katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tendea kazi chako cha pili
vinaitwa vitendea kazi hivi, anakabidhiwa hapa. Kumbuka kwamba ilani hii ina kurasa nyingi, mambo mengi, lakini mambo manne makubwa. Kwanza, mapambano dhidi ya rushwa.
ni kanuni
Pili, kupunguza umasikini.
za uongozi na maadili.
Tatu, kuongeza ajira, na nne ni umoja wa kitaifa. Hapa nazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni vitendea kazi ambavyo mwenyekiti wa tano anakabidhiwa na mwenyekiti mstaafu. Ni safari ya demokrasi,
Tendea kazi chako cha tatu ni kanuni za uchaguzi katika CCM.
na bado anakabidhiwa vitendea kazi hapa.
Tendea kazi chako cha nne ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Unaona picha halisi ya hii inayotajwa kuwa ni demokrasi.
Siku ile kuzindua kampeni pale Jangwani nilikukabidhi ilani hii, na leo nakupa tena. Katika ilani hii kuna sehemu mbili. Nilipokupa pale Jangwani nilikupa uende ukazungumzie yale ambayo CCM inaahidi kwamba ikichaguliwa kuendelea kuongoza nchi yetu itawafanyia nini Watanzania serikali yake. Lakini katika ilani hii kuna sehemu ya pili inayohusu chama chenyewe. Kwa sasa nakupa ilani hii kwa maana ya ile sehemu ya pili inayohusu ujenzi wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndio vitendea kazi vyako rasmi. Lakini nakupa mabuku 1, 2, 3, 4. Hii ni tathmini ya uchaguzi mkuu uliopita tulioifanya sisi wenyewe. Tumefanikiwa vipi? Hatukufanikiwa vipi? Tulipata tatizo wapi? Na nani alikuwa tatizo? Nakupa ukasome, utaamua namna gani utaifanyia kazi. Baada ya kusema maneno hayo, mie kazi yangu imeisha. Mie wenyekiti wangu umeisha, na ukabidhi na matokeo.
Naam, ni hali ya furaha kabisa sasa ukumbini, ikiashiria mwenyekiti wa tano wa Chama cha Mapinduzi.